Ni katika checkpoint ya hapa Shamwengo, moja ya mteremko ambao umesababisha ajali nyingi sana katika mwaka uliopita hapa mkoani Mbeya. Hii leo jeshi la polisi kama unavyotazama wameanzisha rasmi operation ya kuanza kufanya ukaguzi wa magari yote madogo na makubwa yanaposimama katika checkpoint hii. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hawatoi ruhusa ya magari yeyote ambayo yana ubovu ama changamoto kupita katika barabara zote za mkoa wa Mbeya. Hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo kutoka hapa Mbeya.
Haya magari ambayo tunayapitisha katika eneo letu la mkoa wa Mbeya, kulingana na jiografia ya eneo letu, lina milima na lina miteremko. Nyinyi kama waendeshaji wa magari ni kwamba muwe na uelewa wa jambo moja. Kwanza, hatutaki kuona gari linapita katika mkoa wetu wa Mbeya likiwa katika hali ya ubovu. Ni kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tumeona magari mengi yanayopita katika eneo letu la mkoa wa Mbeya na maeneo mengine, mifumo yake ya breki na tairi haiko katika hali nzuri sana. Sasa sisi tukasema leo hii tuzindue rasmi ukaguzi wa haya magari na vyombo vingine vya moto vinavyopita katika barabara iliyoko katika maeneo yetu ya mkoa huu wa Mbeya. Nitumie nafasi hii kwamba kuwaomba sasa watumiaji wa barabara wote wanaotumia barabara, wale wanaotembea kwa miguu, watumiaji wa pikipiki, guta na malori au mabasi, waheshimu sheria za usalama barabarani. Hii itatusaidia sana kupunguza ajali zisizokuwa za lazima, lakini pia kupunguza majeruhi na vifo ambavyo vinatokea kutokana na uendeshaji mbovu. Kwa maana kwamba tukiheshimu sheria za usalama barabarani ni kwamba hatutakwenda kwa mwendo wa kasi. Lakini pia hata nyinyi wenyewe mtusaidie, muwe ni askari. Nyinyi ni askari namba moja. Ukiona mwenzako anakwenda kwa kasi, ni vema ukamkaribia na ukamuonya kabla hajakamatwa. Kwenye hilo eneo la mwendo wa kasi pamoja na kutoheshimu sheria za usalama barabarani, kwa kweli tunategemea kuwa wakali kidogo, kwa sababu hatutaki kuona vifo visivyokuwa vya lazima au majeruhi au uharibifu wa magari, hata miundombinu yetu mabarabara. Sasa tukiona mtu anaharibu barabara kwa sababu ya gari yake ni mbovu, mwendo kasi na kusababisha vifo, lazima tuchukue hatua kali. Kwa hiyo tutakuwa wakali kwenye eneo hilo, lakini ni vizuri tukaonyana sisi kwa sisi ili haya mambo ambayo tutakwenda kuyachukua, kwa sababu mojawapo lazima tukunyang'anye leseni. Kuna haja ya kukunyang'anya leseni kwa muda wa miezi 6 au maisha. Yaani ukae tu kama raia wa kawaida, usisababishe tena ajali barabarani au urudi tena shuleni. Sasa hayo ni mambo ambayo tumeyapanga kama mpango mzima wa kuhakikisha kwamba hatutaki ajali zisizokuwa za lazima.
Kama mimi ninakuwa natembea kwa kutii sheria, inatokea gari ya serikali inapita tu bila kujali sheria. Sasa nilikuwa labda nataka kujua ufafanuzi, kuna sheria ya gari ya mtu binafsi ama sheria iko sehemu moja tu, ama sheria iko kote kote inafuata sheria inavyotaka? Kwa sababu kama mimi naenda 50 kwenye sehemu ya 50, labda ni kwenye makazi ya watu, nakuja gari labda STL ama SU inapita na 100 au na 120. Wakati mwingine unaweza kukuta hata askari yupo.
Hatutakuwa na msalia mtume kwenye hilo. Nafikiri wakaguzi wa magari mmesikia, lakini pia askari wetu walioko barabarani tutahakikisha na wenyewe tunalichukua hilo kwamba hatutaki kuona sehemu ambayo imeandikwa 50 wewe gari la serikali ndio linapita kwa 100. Kwa hiyo na hilo nalo tutalizingatia sana. Tutalizingatia sana kuhakikisha kwamba wote tuheshimu sheria za usalama barabarani.